Kusema tu kweli, kuna mahali Wajaluo wanasemanga ati iya nyogweno tiya nyogwang.
Kabisa kwenye
Tunatusi kuku mahali ilienda kushikwa, na tunatusi pia burukenge, inaitwa burukenge ama nini?
na tunatusi Ogwang'a. Tuna Ogwang'a.
Ogwang inaitwa kwa Kiswahili.
Ogwang'a.
Hawa Wajaluo wenye wanabebwa na maji, nyinyi pia sahii wacha tuwakataze kidogo.
Ni ukweli Ken.
Hapa Kenya ati Wajaluo ni sujaa. Hii sujaa kuonyesha kifua, unaonyesha mpaka maji kifua.
Aiyo.
Mjaluo ametoka Nyanza, ametoka kucheza na Lake Victoria, amekuja Nairobi.
Anacheza
My friend, watu wamejenga mpaka kwa mto. Nataka niwaambie, stima zimepita tu hivi kwa nini?
mwambie
Kwa kalamba, kwa nini?
kwa yellow pewa.
Kwa ukuta ya mabati. Mjaluo ni sujaa mpaka ana test nini? Ana test waya ya stima na meno. Alafu mna blame government. Sahii hao watu unaona maji inapeleka wengine, Wajaluo wana swim.
Najua Ruto ni bado wanakaa tu hapo.
Na hizo nyumba wamejenga nyumba ya mabati ya ghorofa 6.
Bila ni nini?
Wajaluo tunajua nyinyi ni sujaa, lakini wacheni kupigana na maji. Kama unataka maji, enda uishi karibu na Lake Victoria.
Nyumbani huko.
Mahali ukichukuliwa unakutana na Indian Ocean. Wachaneni na mambo ya Mathare. Sasa hivi mnaona Kenya tumegawana. Maji imevuruta watu Mai Mahiu. Deputy President ashafika huko na blanketi na mattress. Hapa Nairobi Wajaluo wanakufa. Hakuna hata mwanasiasa mwenye amefika hapo. Alafu wewe uko Mathare una test nini? Umejua Mjaluo ni shujaa mpaka hataki hata kuishi kwenye nyumba mzuri. Yeye ukiangalia hizi slamu zote za Nairobi, angalia Kibera Wajaluo. Angalia nini Mathare Wajaluo, angalia Soweto Wajaluo, angalia Reuben Wajaluo.
Ruben. Gomongo.
Wajaluo ni mashujaa mpaka waogopi wezi. Yeye anataka alale kama mlango iko wazi na anaishi kwa nyumba ya mabati. Na vitu ako nao kwa nyumba ni vitu zina worth 1 million.
Kabisa na nyumba ya mabati.
Ndio mwizi akikuja auane na mwizi. Wachaneni na hii mambo ya usujaa. Hii mambo ya usujaa inatuua. Sasa hivi William Samoei Ruto anatujengea nyumba. Mjaluo huwezi ama Kibera. Kwa sababu Kibera ukiwa na 500 wewe uko na nyumba mwezi 5. Ukikutana na landlord kwa busaa, unambaia busaa ya mbao, akishalewa siku nyingine akuja kudai pesa ya rent, unamwambia oh, si tulikutana naye kwa Mtura man, kwani umesahau?
Nilisakulipa.
Toa pale au kuandika kwa kitabu. Anasema sawa sawa sawa, anaenda kuandika kwa kitabu. Nyinyi Wajaluo, hata sasa hii mapolisi ni waoga kuliko Wajaluo. Wajaluo ndio wasujaa Kenya. Unapata mpolisi anaishi kwa nyumba ya mawe. Mimi nataka Ruto urudishe ile wakati wa Moi. Polisi alikuwa anaishi kwa nyumba ya carton kwa sababu ako na bunduki, anaogopa nini? Anaogopa nini anaishi kwa nyumba ya mawe? Mjaluo hana bunduki na anaishi Mathare kwa nyumba ya carton. Yenye ukisongeza mguu unasikia jirani anakuambia buda, umeingia kwangu sana. Na polisi anaishi kwa nyumba ya mawe. Sisi tuna demand wanabunge wa Jacaranda, wanabunge oye! Wanabunge tibi. Tunasema hivi, mapolisi juu wako na bunduki wachukuliwe wapelekwe Mathare, Wajaluo watolewe Mathare, waletwe kwa hizi kambi za mapolisi. Ama ni aje wanabunge?
Ni hivyo.
Hakuna venye polisi akona bunduki na ni muoga anaishi kwa nyumba ya mawe. Kama ungekuwa na bunduki si ungekuwa basi unaishi mbinguni. Juu sasa uko na bunduki na unaishi kwa nyumba ya mawe. Inamaanisha wewe ni muoga. Wajaluo ndio mashujaa. Mada namba 2. Unapata Mjaluo na hizi Mathare na William Samoei Ruto president naye ni muongo kama kitu kingine. Na nimekuja kubali Kenya wanataka wa mtu muongo. Wewe unakufa na maji huko, deputy president akiamuka anasema oh, mimi hapa Kenya by mwezi wa 6 nitakuwa nimewaletea gas ya 300 mtungi mzima.
Huyo mtu ni muongo.
Mumeona hiyo gas? Hiyo ndio kitu Wakenya wamezoea. President akiamuka ati oh, mimi round hii nawaletea gari yenye haina engine.
Alisema ataleta mpaka mkokoteni ya stima.
Kwani hiyo gari ni robot? Gari yenye haina engine. Hiyo gari ni robot.
Aliahidi ataleta mpaka mkokoteni ya stima, mpaka wheelbarrow ya stima.
Ati mkokoteni ya stima. Wheelbarrow ya stima naye ni mzuri. Hiyo ikiletwa, umejua kabila moja umepata kazi wote Kenya, Wakisii. Kila Mkisii unampea wheelbarrow ya stima, aenda chonge miwa Jacaranda. Lakini sasa sisi kama Wajaluo ambaye siasa ndio kazi yetu. Umejua Mjaluo hata umpe kazi ya milioni, atatoroka rudi hapa Jacaranda. Hakuja piga siasa. Sisi siasa tumechukua kama kazi. Na hii party yetu ya ODM kuna wazungu.